Habari yako? Unaishi wapi?
Uswahilini.
Mbona mauti inakufuata?
Ni kweli mtumishi.
Mbona mauti inakufuata? Kwa nini?
Sijajua mtumishi.
Hujajua?
Ndio mtumishi.
Na kama unajua, mama umesema hujui, lakini unajua mauti inakufuatilia.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Unajua, unajuaje?
Naumwa.
Unaumwa.
Ndio.
Tatizo sio kuumwa, tatizo ni mateso uliopitia muda mrefu na uliowategemea wakusaidie hawakusaidii. Kitu kibaya kuliko yote, kutokana na mazingira husika, umenena mauti juu yako.
Ndio mtumishi.
Mungu yuko tayari kumtetea kila anayemkimbilia. Amen. Lakini usiruhusu ulimi wako ukatamka kitu kinachoitwa mauti juu yako. Ndio maana Daudi akakanusha, sitakufa. Hebu sema sitakufa, nitaishi ili ndoto zangu
Sitakufa, nitaishi zitimie.
Pe Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Mami, mashindano ya maisha yako hayapo kwa watu. Mashindano ya maisha yako ipo ndani yako.
Yangu.
Yesu atakusaidia kwa sababu moja tu ya familia.
Ndio Nashukuru mtumishi.
Aufi. Sema sitakufa.
Sitakufa tena.
Naona wamemtengenezea matatizo, alafu sasa mazingira yake kamruhusu kufanyaje? Yaani huyu mama wameshamaliza kila kitu eti tunavyoongea hapa. Kuna watu wako Moshi. Mama, unapajua Moshi?
Ndio nyumbani.
Huko ndio wanakungoja wakuzike. Yaani wameshamwandalia kila kitu, wanamgoja tu aje. Wanajua muda wowote ataenda. Aeti
Asante mtumishi.
Haezi kwenda.
She can never go.
Shika hii. Sema Yesu.
Yesu.
Say Jesus.
Niangalie vizuri. Sema Yesu,
Yesu.
Say Jesus.
sifi, nitaishi ili nikutumikie.
Sifi tena. Nitaishi Ili nikutumikie.
Nimekataa kuzikwa Moshi.
Nimekataa kuzikwa Moshi.
Pe Yesu makofi.
Asante.
Baba, ninambariki na hata kufa kabla ya wakati wake.
Father, bless this before her time.
Aishi na nimeamuru ardhi ya Moshi simpokee huyu mama kwa jina la Yesu.
Let her live. Out of Moshi not to receive In the name
Pe Yesu makofi.
Glory to Jesus.
of Jesus.
Ukiona sehemu inatumika kukuua, na wewe kataa.
You see a place is used.
Oh yes.
Reject that place.
Sema amen.
Amen.
Fanyaje?
Kataa.
Reject that.
Kataa. Sema, waambie kabisa huko sitazikwa. Ukikataa na wao wanakuacha.